Moderator wa CMA, si kama ako. Moderator wa CMA na CWA akuja wakaribishe katika kanisa na CMA na CWA. Wako? Okay. Na karibu. Kama yuko, ndio unachukua zote mbili.
Kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Shangwe na vigelegele ziko wapi kwa mama? Mungu ni mwema kila wakati. Siku ni leo ya Maurice na nani? Na Esther. Na waona hapa. Maurice amefurahi, Esther amefurahi. Karibuni sana kwa nyumba ya Bwana. Asante Padre, umetufanyia kazi mzuri. Viongozi tunaye. Tumsifu Yesu Kristo. Viongozi tunaye. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa si wale wanatakiwaga wanasema hapana, wakati haujafika. Unakuta mkutano iko pale ama iko pale, unakuta wameenda. Hawa ni wengine wapya. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapowatazama hivi vile wanatabasamu, wanaonekana hawa ni wa kudumu kwa familia, kwa kanisa, kwa community. Hawa ni watu wa kazi Mungu ametupea. Kwa hivyo Esther na Maurice, tunashukuru sana. Najua mmepitia changamoto nyingi hapa na pale, kitambo mfikishe siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Si changamoto zinakuanga? Na sasa Esther na Maurice waliangaliana hivi, mwingine akaangalia mwingine hivi, walipotazamana hivi wakasema sasa yale yote tumepitia, naona kama wakati umefika. Hakuna mmoja alisema hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kungekuwa mmoja alisema hapana, hawangekuwa hapa. Walisikizana na wakaweza kusema ndio, ndio, hata mimi naona kule tumepitia, ni wakati wetu wa kujogelea kwenye meza ya Bwana tukaweza kutumikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Esther na Maurice, karibuni. Na Esther, karibu sana kwa kazi ya Bwana. Kazi ya Mungu ni mingi, watendaji ndio wachache. Na najua wewe ni mmoja wa kufanya kazi ya Mungu, si ndio? Kwa hivyo sisi kama wamama tumekukaribisha kwa CWA. Wamama wametutuma. Niko na mmoja pale wale treasurer wetu, tumetumwa na wamama. Kuna mavazi tunataka kukuvalisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu tunataka wakati tumesema ni blue, unakuwa na blue. Tukisema ni national, unakuwa na national. Wamama wengi wako na manguo ziko kwa sanduku. Na waambianga hiyo nguo ni sakramento. Tumsifu Yesu Kristo. Imebarikiwa ya kufanya kazi ya Mungu. Ukiweka kwa sanduku, wakati ukifika wa kutoka dunia hii tutaitafuta tuikose, imekuliwa na panya. Lakini ya Esther si ya kuweka, ni ya kufanya kazi ya Mungu, sababu kazi ya Mungu ni mingi na haina wafanyakazi. Esther, tunakuomba uweze kusimama kidogo. Tuko hapa na wewe bampa kwa bampa kwa kazi ya Mungu. Wanakwaya kawimbo.
Mama yetu Maria.
Sasa mumeona mumeongezewa mama mwingine wa kutenda kazi ya Mungu naye. Makofi kwake. Asante, asante, tukae. Asante, tukae. Asante sana kwaya, asante sana kwaya. Moderator, endelea. Kwa niaba ya moderator wa CMA, moderator wa kanisa letu atasimama kuongea kwa niaba ya moderator wa CMA.
Na kila wakati. Kwanza tunashukuru Father Maurice na msaidizi wake Shemasi Vincent kwa kutuongoza kwa hii sherehe ya kukaribisha watoto wetu katika nyumba ya Mungu. Si hiyo kwanza ni jambo kubwa. Kwa hivyo tunafurahi kwanza kwa hiyo kuona kwamba wamekaribishwa katika nyumba ya Mungu, na tunasema asante kwa sababu wamekuwa watoto wa Mungu. La pili, ninamkaribisha kwa niaba ya CMA moderator ama CMA officials, wale ambao bado hawajaingia. Namkaribisha mwenzangu Morris Mwoki katika kikundi cha wanaume. Sasa ulikuwa unatembea huko ukijiuliza, mimi ni mwanaume ama mimi bado sijakaribishwa? Leo umekaribishwa rasmi. Na kwa sababu umesimama mbele ya madhabahu, mbele ya Wakristo wakiwa wamejaa katika hii kanisa la St. Lucia, mbele ya Father na mbele ya Shemasi Vincent, ukatuahidi na ukasema kwa upendo umempenda Esther, tunataka upende kanisa vile umependa Esther siku zote za maisha yako. Na tunajua ukipenda kanisa naye Mungu atakupenda. Kwa hivyo kutoka siku ya leo tunajua wewe ni mwanaume mkamilifu na tunajua unafanya kazi, lakini sasa uingie ndani kabisa katika chama hicho cha wanaume. Nikiangalia nyuma yako na waona wazito wazito kweli, umewatafuta. Siku moja ukikosa, hao ndio pia tutawauliza, ule mlileta kanisani, mlikuja kutudanganya ama mmekuja kwa ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu na kusema huyu tunamleta afanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wazee, mko na kibarua. Akiwa ni mtu wa kupenya penya, wa kujificha ficha, tutawauliza nyinyi. Mwangalie, asimame, akuwe na msimamo. Baba amesema maneno mengi mbele ya kanisa, mbele ya Wakristo, mbele ya mpadri. Kwa hivyo yote wewe na Esther muyashike kila wakati, muendelee na kuimarisha imani katika hii kanisa letu. Kwa upande wa kina wanaume, ninajua wanakuanga wanaitayarisha vile Esther amefanywa, hatujakusahau. Ni vile wazee hao wamechelewa. Unajua wazee wengine wanaweza kuwa wameenda kazi, lakini utapambwa. Usijililie, usione umesahaulika. Siku yako ndiko tu, labda baadaye, labda kwa reception wapi, lakini utapambwa, usione umeachwa. Na kwa hayo nasema asanteni sana. Thank you.
Asante sana. Labda kwa ruhusa ya Father, jumuiya ya Mtakatifu Michael.
Hapana, tunafuata programu yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Niko na rafiki yangu tulipoteana kitambo sana, hajamwona, ndio you relate with him, akuja atusalimie.
Alikuwa rafiki yangu kitambo sana. Na kama nimeona Florence, kama sikuona vibaya. Vice, oh, huyo ako karibu tu. Karibu sana. Hao walikuwa wazito wangu tukiwa mahali pengine.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Kwa majina naitwa Florence Mwoki, Kisini ndio huyu. Father Maurice tumekaa na yeye miaka nyingi, alikuwa St. Jude na ni rafiki. Asante.
Asante, asante sana. Wacha nianze. Harusi tunaye ama hatuna? Harusi tunaye ama hatuna? Ni asante sana, asante sana Father. Ni kama ulijua tu, nilikuwa tu nipate hii opportunity ya kusalimia kanisa ya huku Joska. Vile tu Vice amesema, kwa majina naitwa Robert Kisini. Nikiwa na Morris ni nephew wangu, Esther our niece. Na nilipata kujua kwamba Father Morris ako huku Joska, na nikifurahi kwa moyo wakati walikuwa wanakuja mafundisho, na nilikuwa nimeenda kuwatembelea ndio tujue hiyo ya mipango, na nikajua tutapatana. So thank you, Father Morris. Kwanza nataka ni kuintroduce kwa familia yetu because you'll be part of us. Bage sini. Ukijaribu kwa mambo ya Father Morris ni kumurabia hiki. Simama tu na uende umpatie kikombe baridi. Ndio. Sasa, thank you, thank you, thank you. Kitui, just I know this is a cosmopolitan town. Father Morris was a part of my mentors. Na ndiye naomba nyinyi mkikutana naye mumpatie kikombe baridi akunywe. I was doing some campaigns na Father Morris alikuwa St. Jude na nikafanya campaign ya MCA Athi River na nilikuwa sikujiita mheshimiwa, nikaingia kama mheshimiwa. Mmesikia watu wa Joska? So he was very instrumental kwa mimi kuingia katika hiyo kiti. In fact, he almost went out of his way kunikampeiniisha. Father Morris, I want to say thank you, thank you very much, because through you nilipata hiyo kiti, and I know you went out of your way na nikaipata. Sasa wakati ulienda, unajua sikupata. Wakati ulienda nilijaribu kutafuta Father Morris na sikupata, na sikuwa nakuja kuitisha. Si mnaona alifanya kazi. So I just wanted to thank you mbele ya kanisa. Niseme ni asante sana kwa hiyo kazi ambayo umenitendea, kwa hiyo kazi ambayo umefanyia watoto wetu, na naona utaendelea kutubariki mpaka Kisii. A small history ya Father Morris. Father Morris alikuja Athi River, nataka kunimwambia rika yake ndiye watu wa Nguluni waelewe. Ni mwisi Father Cosmas. Mliona wakati Father Cosmas alikuwa anapatiwa upadri, walikuwa pamoja. Sasa kanaona unaangalia chini. Father Morris tamunenge hiyo padri ba yakoma na akoma Athi River. And then when he came there, he became a friend. Na akawa very instrumental. Watu wa Joska, kuna vitu nataka muvae viatu na mujikase, because alileta mambo mingi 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 mpya. Jumuiya zote zikawa zikashindana, kukawa kuna prizes, kwaya zikawa zinashindana, na akawa anatembelea Wakristo kwa manyumba zao. Is that true? Si ni kweli tunakumbuka Florence? Kwa hivyo Morris, wewe unajua Father Morris atakuwa anakuja huko, atakuwa anakuja kukutembelea. That is what it is. Na aachiangi watu yake, awachangi, atakufuata hata Morris vile ulikuwa unaangaliwa, Watia kanisa ukamanyika. So Father Maurice, I just want to say thank you very much. Tulikuwa naye nikiwa St. Jude, tulikuwa naye na saa hii ningali niko St. Jude Athi River, tukiwa nyumbani Nguluni Parish, lakini jengo yangu inaitwa St. Michael. Jengo yangu. Si unajua kuna jengo yangu inaitwa St. Michael. Chama nako hapa tu. So na nikiwa hapa Joska pia kama nitakuwa na tatu. Hata hapa utanipata, niko na still some interest around this place. Sorry, I just wanted to say thank you kwa hiyo nafasi umenipatia. Umekuja huku kwetu Joska, huku ni karibu. Na najua tutakuwa tunaonana sana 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 sana. Yeah, so I want to say thank you, thank you very much. Tumukunie kobi yemwe, tumukunie yenge, tumunenge. Chawa kanisa, mwimukunenga yai. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante sana. Asanteni sana. Kwa hivyo tunashukuru. Maurice na Esther wametembea sana na Deacon, kwa hivyo ningependa wasalimie maybe one word, alafu twende huko. Ni pande ile. MC atatuelekeza.
Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki zote zimetambulika kwa sababu ya muda. Ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea hii siku ambayo tunawasherehekea Maurice na Esther, na pia niwapongeze kwa ule mwendo na hatua ambazo wamezipiga katika imani. Kanisa iliwapea fursa na nafasi ya kutembea katika masomo. Hawakuamka jana, wakaamkia harusi leo. Hii safari walianza kitambo, wamekuwa wakisoma jinsi Father amesema, wamekuwa katika masomo na wamekuwa wanafunzi wangu. Nimefurahia sana kusherehekea pamoja nanyi yale mawaidha yote ambayo mmepewa siku ya leo, yale mambo yote ambayo tulijifunza. Ni ombi langu kwanza kwamba mtaweza kuyatii na kuyashika ili muweze kutimiza ndoto yenu. Ndoto yenu si kwamba watu waone wamefunga ndoa, si kwamba watu wafurahie, lakini ni njia ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Na jinsi tulivyosema, tunazidi kuwaombea ili zile ahadi na maagano ambayo mmeyafanya mbele ya kanisa na mbele ya Mungu muweze kuwa wakamilifu katika kuyashika. Na sisi tunawaombea na tunaomba Mungu azidi kuwatia nguvu, na kwa wale marafiki ambao wameweza kuwasaidia, na nyinyi msiwaangushe. Kuna wale watu leo wamekuja kushuhudia kama ni kweli. Ni vizuri hata baada ya siku ya leo, kesho na kesho kutwa, siku zinaposonga, waweze pia kuwa convinced that it was true, you made it by your way of life and continue professing the faith yenye siku ya leo mmekiri. Kwa hivyo Mungu awabariki na muwe na siku njema. Asanteni sana.
Asante sana Father. Tunaelekea kwa reception. Kutoka hapa kwa reception si mbali, ni kwa familia ya Bwana na Bi Maurice. Tukiwa kwa barabara main road pale Kangundo Road, kuna ile petrol station ya Shell. One side Shell petrol station, the other side National Oil. Sasa tunaingia hiyo side ya Shell petrol station, drive straight mpaka nyumbani. Wale ambaye tunatembea inakuwa ni kama rahisi kabisa. Tunaenda na hii barabara straight, tunavuka ile uwanja iko hapo, tunaenda straight mpaka nyumbani. Kwa niaba ya wote wale wameshiriki hapa tangu asubuhi, tunasema asante sana Father, na pia nawaomba nyinyi wote, kwa vile tumeelekezwa ya kuwa ile sherehe iko nyumbani ndio mambo yote. Kwa hivyo zile vitu zingine tulikuwa tunadhania zitafanyika kanisani, Father ameelekeza zote zifanyikie nyumbani, ndio ile sherehe ya nyumbani nayo inaendelea kufana zaidi. Asante sana. Lingine ni Father atatuelekeza. Mimi ni mmoja wa kanisa hili, jina langu ni Samuel Aori. Asante sana. Thank you so much, Father.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo Ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Tuseme amina. Amina. Mpate baraka ya watoto, faraja ya marafiki na amani ya kweli ya kweli na wote. Tuseme amina. Amina. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele ya Mungu. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.